BILLNASS.
Yes sir.
Brother, hongera sana mzee.
Asante asante.
Na watu walio wengi nadhani wanaweza kutamani kuisikia sauti yako, kwa maana ya kusikia kila ambacho ni furaha na shauku ya kuwa baba kijacho kwa msanii NANDY. Nini ambacho ni furaha kubwa unachoweza kukisema kwa kuwa ni mtoto wako wa kwanza kati yako wewe na NANDY?
Kwa sasa kwanza namuomba Mungu mtoto azaliwe salama, au sio? Kwa sababu kwenye uzazi kuna mengi. Namshukuru Mungu mpaka hatua hii, mpaka tunaweza yuko katika hali ile, lakini kuna vitu vingine vinaweza kufanyika kama interviews na vitu vingine. Tumeweza kurekodi wimbo mzuri kabisa akiwa katika hali ile na energy potential yake iko pale pale. So natamani pia kuona kuelekea kwenye kuzaa hakumfanya atoke katika ramani yake na nafasi ambayo watu wamempa katika jamii. Lakini nashukuru Mungu, yani ni furaha kubwa kwa sababu yeah, na furaha kama mtu mwingine ambavyo anaweza kuwa na furaha akiwa anatarajia mtoto, yeah.
Yes. Inaonekana wazi kabisa NANDY atajifungua mwaka huu. Yaani kwa jinsi anavyoonekana. 2022 ulikuwa ndo mwaka ambao NANDY na BILLNASS walipanga kuwa watapata mtoto.
Yeah, of course, yeah, hakuna kitu ambayo imetokea kwa bahati mbaya. Yeah, kwa hiyo vitu vyote, ndoa, mtoto ni vitu ambavyo tulipanga. Yeah.
Sawa, watu wanatamani kufahamu jinsia, lakini pia hata wewe nimeona hukutaka zaidi huko kuifahamu jinsia mapema, ukataka tu upate ile surprise ya kwamba ngoja tuone Mwenyezi Mungu atatubariki mtoto wa jinsia gani. Kwa nini wewe umefanya maamuzi moja kwa moja kwamba hauhitaji kuifahamu jinsia mpaka pale mtoto atakapozaliwa?
Kwetu sisi mtoto ni baraka. Mtoto yoyote ni mtoto, awe wa kike au wa kiume, kwa kadri utakavyobarikiwa ni baraka. Kwa hiyo nisingependa sana kujua jinsia gani mapema hivi, umeona? Naweza nikawa na excitement nikajiandaa kwa ajili ya mtoto labda wa kike nikamnunulia vitu vyake, lakini akaja wa kiume, na naweza nikadhani wa kiume nikamwandalia vitu vyake akaja wa kike. Kwa hiyo mimi nimejiandaa kumpokea mtoto yoyote ambaye nitakuwa nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo atakavyokuwa amenibariki yeye. Kwa hiyo na kwa tamaduni zetu sio sana kwenda kutazama. Hata mimi mamangu wakati anazaa hakujua atazaa mtoto wa jinsia gani. Na ndivyo nadhani hata babangu wakati anazaliwa hakuwa anajua kwamba atapewa zawadi ya mtoto gani. Kwa hiyo kwetu sisi mtoto ni mtoto, yeah.
Sawa, tumesikia wimbo unaitwa Bye, na kilichozungumza zaidi ni kutoka kwenye kuwa wapenzi ambao hawana mtoto kupokea mtoto. Hiyo bye ni nini ambacho kinaagwa hapo kwa haraka haraka kwa mtu ambaye anaweza kusikiliza idea juu juu?
Wimbo anasema usije ukasema bye, yani tunaelezea kwamba mimi yeye tunahitajiana tuwepo milele. Isitokee mahali mmoja wetu akatamani divorce, mmoja wetu akatamani kusema bye kwamba mimi na wewe basi tena. Kwa hiyo ni wimbo ambao unadumisha au unaleta hamasa ya kuimarisha mahusiano ama ndoa ya watu wa pamoja. Kwa hiyo vilivyozungumzwa kuhusu kupokea mtoto, kuhusu vingine tumezungumza kwenye upande wetu sisi, lakini mwingine anaweza kasikiza naye akazungumza katika upande wake kwa sababu ni wimbo wa watu wote. Kwa hiyo wimbo unazungumzia zaidi kuimarisha mahusiano, na unajua watu wanapoachana hata Mwenyezi Mungu hapendi. Watu wawili wanapoungana wanatakiwa basi waungane milele pale inavyowezekana. Kwa hiyo na ndivyo wimbo unahamasisha watu kuendelea kuwa pamoja, kufurahia moment ambazo wako nazo. Yeah.
Kwenye uandishi nimesikia unataja mapacha. Uliwahi kutamani kuwa na mapacha pengine?
Of course, yeah. Natamani sana kuwa na mapacha.
Na ikitokea pengine umebarikiwa katika wakati huu, ni moja kitu ambacho pengine utakitolea tena wimbo, kwa sababu ni excitement ya kitu ambacho pengine unatamani uwe nacho kwenye mahusiano.
Of course, mimi vitu vingi ambavyo naviimba, hata kama haitakuwa nyimbo nzima, lines kadhaa ambazo huwa naweka kwenye nyimbo ni vitu ambavyo vinanihusu moja kwa moja, either kwa kuvishuhudia, kwa kuviona, kwa kuvisikia. Yeah.
Sasa baada ya hapa tunatamani sana kufahamu majukumu yatakuwaje, kwamba nyinyi ni wanafamilia sasa. Sanaa mtaipa asilimia ngapi na familia pia mtaipa asilimia ngapi, kwa sababu kuna kitu kitakuwa kimebadilika hapo katikati.
Sanaa bado tumeipa asilimia kubwa sana kwa sababu kikawaida ni nadra sana kuona mtu mwenye hali kama NANDY kuweza kufanya kama hivi. Tunafanya interview, tunafanya vitu vingine. NANDY Festival inakuja tamasha na ataperform akiwa hivyo hivyo. Yeah. Na amefanya show juzi. Kwa hiyo vitu vyote vinaendelea kama vilivyokuwa vinaendelea. Tena sasa hivi tunafanya kazi mara tatu ya nyuma ilivyokuwa inafanyika. Yeah.
Sasa kingine zaidi ambacho tukitarajia kutoka kwa BILLNASS na NANDY, pamoja na kuwa mmeachia wimbo pamoja.
Yeah, mimi nina project zangu zinaanza kutoka very soon na NANDY naye ana project zake nyingi zinaanza kutoka very soon.
Na ana EP na ana wimbo pia kwake ambao unaitwa Napona, amefanya na Oxlade Nigeria. So kuna project nyingi zinakuja
Kwenye EP ya Maturity umeshiriki kwa asilimia ngapi?
kwenye kuandaa na nini, lakini kwenye kusikika sauti hapana, ila nimeshiriki kwenye utayarishaji kwa namna moja ama nyingine kwa asilimia chache sana.
Shukrani sana.
Asante pia.
Mastaa wenzenu kuwa inawezekana.
Ndio.
Kumekuwa na dhana kubwa sana kuwa mwanamke au mwanaume star anapoingia kwenye mahusiano huwa anapotea kimziki.
Yeah.
Ukienda kwenye comment za NANDY watu wanasema kwisha.
Eh eh.
Kila mtu na historia ipo hivyo, watu wengi waliingia kwenye ndoa, Amini ameingia kwenye ndoa na mwenzie akapotea.
Mm.
Sasa wathibitishie mashabiki zako kuwa ndoa haiwezi kukuweka bize ukapotea kimziki ukaacha kazi zako.
Mpaka ukaacha kazi yako.
NANDY anijibu na wewe unijibu, nyote wawili ongeeni na mashabiki zenu kuwa kuingia kwenye ndoa hakusababishi nyinyi mpotee kimziki.
Unajua kuna falsafa nyingi sana kuhusiana na ndoa na mahusiano kwa ujumla. Unapoingia kwenye ndoa, kila mtu ana picha ya mke wangu, sasa ni mke wangu, awe hivi awe vile awe vile, kwa sababu nimemuoa. Lakini mimi mtazamo wangu uko tofauti. Muziki ni career yake na nimemkuta anafanya hiko kitu na anakifanya katika nafasi nzuri sana. Kwa hiyo haitakuwa vyema kuzikatisha ndoto zake mapema kwa sababu tu nimemuoa. Natamani kumuona anafanikiwa zaidi kwenye sanaa yake. Na mimi pia kwenye sanaa yangu jitihada na nguvu zangu naziwekeza kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo kikubwa ni kushirikiana kuona namna gani tunaifanya hii. Tunaingia kwenye ndoa lakini sio kama tunaingia kwenye kifungo au jela, hapana. Kuna uhuru wa kuiendeleza career yake na kuna uhuru wa mimi kuendeleza career yangu, na mashabiki zetu wamekuwa wakitupenda na kutusupport. Kwa bahati nzuri nyimbo zote tulizotoa tukiwa pamoja zimefanya vizuri, na leo pia tutatoa wimbo mwingine wa pamoja kuonesha kwamba bado tuko serious na hiki tunachokifanya, na kuna vitu vingi vinakuja vizuri. Kwa hiyo naamini na tuna hilo angalizo tunalo. Kwa hiyo sisi tutafanya kazi mara tatu zaidi ya tulivyokuwa tunafanya awali.
Safi kabisa. So,
Naona mume wangu mtarajiwa hapa amemaliza kuongea kila kitu.
halo.
Lakini una la kusema hata kidogo hauna? Kwa sababu tayari BILLNASS baada ya kuchumbia amemsimamisha meneja yake Moko, hatupo.
Mwenyekiti anasema hujamwangusha.
Moko amemtimua BILLNASS, za ndani zinajulikana.
Hapana, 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 hapana.
Kamtimua yeye.
Hiyo ni kazi ya management na hahusiki kwenye management.
Maana BILLNASS anaingilia management. Kwa hiyo Moko umemfukuza wewe.
Management sio mimi.
Katika management wewe si umo?
Mimi ni msanii na management. Kwa management nzima imemsimamisha Moko.
Sawa, mimi nitaongea na Moko, nitapata.